UDAKU wa Siku. UDAKU wa Siku.
Siku kiongozi walio wengi katika bunge la Senate, Majority Leader, Honorable Kipchumba Murkomen amepost, imagine, saa zingine mimi nashindwaga, ameenda kwenye mtandao wa Twitter wake akapost pale akasema Psalms 27:4 7:4 inasema, "One thing I ask from the Lord, this only do I seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to gaze on the beauty of the Lord and to seek him in his temple."
Yes. Kabisa. Psalms 27:4 inasema aje?
Akaweka namna hiyo.
Yes.
Najua mtu alimwambiaje? Kuna jamaa anaitwa Vini Banton, lakini si ile real real.
Si yule
Akaenda pale kwenye Twitter yake akamjibu, "Wapi pesa ya Kimwarer Dam?"
akamjibu ya. Ukitaka kukaa kwa nini? Ukitaka kukaa in the house of the Lord, tupatie pesa ya Kimwarer Dam.
Yes. Yes.
Ay, jamani. Kipchumba ako na shida. By the way, Luchivia, hakuna kitu yoyote Kipchumba Murkomen huwekanga mtu asimuingilie.
Mwingine akamwambia, mwingine anaitwa Jonah Dals akasema, "Umekuwa mhubiri siku hizi, Kinoti anakuhanda."
Mimi Luchivia ile kabisa ile ameshawahi kujibiwa, hata mimi nikasikia uchungu kwa sababu Kipchumba ni rafiki yangu.
Ile ya kumwambia aliposa, afu mtu akamwambia funika meno.
Aki alipost tu. Aki akamwambia uko na pesa ya kutosa, enda utengeneze meno. Please, Papi, wacheni kuingilia Kipchumba please.
Sasa hayo mambo ndio yalimfanya hata Rais Uhuru Kenyatta akatoka kwenye Twitter. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa kwenye Twitter, lakini udaku unasema ya kwamba alikuwa anaweza kupost aseme, "I've met Chinese President Xi Jinping," sijui nini nini.
Ah, Mkenya atakuja na kitu.
Hivi mwanaume Mkenya hapa anamwambia, "Mnatuibia tena." Siku ingine Rais Uhuru Kenyatta akapost kwenye Twitter handle yake Kifaransa, yani akisema
Wakati alikutana na French president Macron.
French president akasema nimekuwa na alikuwa anasema tu nimekuwa na French president Macron, tumezungumza mambo ya bilateral, nimefurahi kukutana naye.
Ya, nimefurahi kukutana naye.
Mtu mwingine akamwambia, "Hata ukibadili language tunajua tunataka kukopa pesa." Sasa huo ndio udaku ambao tuko nao.
Wa.